Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali. Nini ambacho kimeandikwa leo ikiwa ni Agosti mosi ama ndio siku ya kwanza katika mwezi huu wa 8.
Naam, tuanze kuangalia kurasa mbalimbali za magazeti zimeandika nini. Tuanze na Mwananchi ambalo kubwa inaandika kuhusu majonzi na vilio. Majonzi na vilio ni kuhusu nini? Tutapata zaidi hapo kwa kina kama ambavyo inaandika katika ukurasa wake wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kusomee tu hapa, wanafunzi 11 wahofiwa kufa baada ya mitumbwi miwili waliokuwa wakisafiria kutoka kanisani kupigwa dhoruba. Shughuli za uokoaji za simama, wazazi na manusura wasimulia. Na hapa picha inaonyesha ndugu na jamaa wakiwa katika hali ya simanzi katika ufuko wa ziwa Victoria kwenye kijiji cha Mchigondo wilayani Bunda, wakingojea kuokolewa kwa watu 13 wakiwemo wanafunzi 11 wanaohofiwa kufariki dunia baada ya mitumbwi miwili waliokuwa wakisafiria kupigwa na dhoruba kisha kuzama kwenye ziwa hilo. Kwa kweli hii imekuwa ni simanzi kweli kweli, na taarifa hii ndio kubwa katika gazeti la Mwananchi hii leo. Nini kimetokea huko Bunda? Utapata zaidi kwa kina katika ukurasa wa 3. Mageuzi yaibeba TANESCO, ufanisi na mikakati yavutia wadau. Chalamila ampa mbinu Makamba, Mchechu ahidi bodi za mashirika kuwa huru kama ilivyo kwa TANESCO. Na hapa zimewekwa faida na hatua mbalimbali ambazo shirika la umeme nchini limepiga, ikiwa jana walikuwa na uzinduzi wa ripoti yao ya fedha ya mwaka 2021/22, lakini pia mpango mkakati kwa miaka 10 ijayo. Profesa Maboko na asema Profesa Maboko na safari ya jasho na damu kusaka mitaala mipya. Lakini fursa za Zanzibar, vitalu 12 vya gesi, mafuta na mafuta pia vyasubiri kupata wawekezaji. Kwa hiyo nataka kuwekeza, kuna vitalu 12 vya gesi vile vile kuna na mafuta pia. Kwa hiyo wanaotaka kuwekeza katika maeneo hayo basi wanakaribishwa visiwani Zanzibar. Uchambuzi kesi ya bandari, hivi ndivyo mawakili walivyochuana kortini, imewekwa pia hapo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi.
Baada ya Mwananchi tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele. Nipashe inasema nusu ya madaktari wafeli mtihani wao, kati ya 640 waliofanya mwaka huu 366 waanguka, waibua hoja 8 na baraza laweka msimamo. Na amenukuliwa hapa Dr. David Mzava ambaye ni msajili wa baraza la madaktari MCT, anasema uwezo wao darasani ni mdogo, ni lazima warudie mtihani ili wafaulu. Kazi wanayokwenda kuifanya inahusu uhai wa binadamu.
Mtu mwingine anaweza kawa na Google tu udaktari wa .com, una Google tu pale kwenye Chat GPT au una Google pale kwenye unatafuta taarifa kwenye Chat GPT au unatafuta taarifa kwenye Google au unaangalia tutorial. Kwa hiyo lazima pia kuwepo na mkazo ili kupata madaktari ambao wana weledi. Ukuta unaumwa kichwa, daktari anakupa dawa ya miguu.
Kwa sababu
Sasa hayo hatutarajii hatutamani kuyaona.
ni moja kati ya taaluma pia ambazo zinahitaji ufanisi mkubwa kwa sababu uhitaji wake pia ni mkubwa.
Zinahitaji umakini mkubwa kweli kweli.
Haya, mbali na taarifa hiyo kubwa katika Nipashe, Kinana na Lissu wajibizana vikali. Waziri Mkuu aagiza diaspora walinde heshima ya Tanzania nje. Taarifa nyingine hapo, waziri aonya siasa kuingilia utendaji wa TANESCO. Mke na mume mbaroni tuhuma za kukata kichwa cha kichanga. Na imesema hapo jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro ambapo linawashikilia mume na mke wakazi wa kijiji cha Nayeme wilayani Rombo. CRDB yatangaza faida ya bilioni 265 robo ya pili ya mwaka 2023.
Hiyo taarifa ya kichanga kukatwa kichwa inasikitisha, inahuzunisha na inastaajabisha.
Haya, tugeukie gazeti lingine baada ya Nipashe katika ukurasa wa mbele. Habari Leo kubwa, kile ambacho kimeandikwa ni hazina yataja mambo matatu katika mageuzi ya mashirika, bodi kupewa mamlaka kuyaendesha na TANESCO yaanika mikakati pamoja na mafanikio. Ndio taarifa kubwa hapo katika gazeti hili la Habari Leo, na ni kuhusu pia mageuzi ya mashirika mbalimbali. Tufahamu kuna uwepo wa mashirika ambayo yamekuwa yakipata hasara ama yakijiendesha kwa hasara.
Na mchakato huo wa kuyaunganisha au kuyafuta ukiwa unaendelea. Kinana aonya wanaomtusi rais, asema ni muungwana ila uvumilivu una mwisho. Samia atoa pole kifo cha Sheikh Basaleh ni taarifa nyingine ambayo utaipata hapa katika gazeti la Habari Leo. Lakini watu 13 wafa wakitoka ibadani. Majaliwa asema diaspora tunzeni heshima ya Tanzania. Mpango aita IMF ujenzi uchumi usimamizi wa fedha, na UTT AMIS yapaisha faida na mtaji, huku EABC yataka usalama wa chakula katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Sawa, haya ni gazeti la Habari Leo likiandika hivyo. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Habari Leo. Sasa ni Majira. Kinana atema nyongo, asisitiza maridhiano, aishukia Chadema kwa kutumia lugha ya kejeli na dharau dhidi ya Rais Samia, anika ilivyochukua ruzuku ubunge wa kina Mdee. Haya, kasi ya Rais Samia ya wakuna wanadiaspora. Waziri ampa kibano cha siku 15 mkandarasi. Serikali yafunda wanahabari nchini. Januari asema tutaendelea kuiunga mkono TANESCO. Kampeni ya Mama Samia dhidi ya ukatili ilivyoanza kuzaa matunda. Januari anasema atatumia staili ya Mourinho. Unajua Mourinho akiwa na kwenye uwanja ambao wachezaji wanazomewa sana, anaanza kutoka kwanza yeye kwenye vile vyumba vya kuvalia nguo, vya kubadilishia nguo. Atoka yeye wanamzomea, akishamzomea kama dakika 10 hivi ndio anawaita sasa wachezaji, tokeni na nyie sasa. Kwa hiyo anasema yeye atatumia hiyo style kwamba atatoka kwanza yeye wamzomee, alafu TANESCO akija wanakuta watu washachoka kuzomea. Kwa hiyo TANESCO wanafanya kazi kwa utulivu, ndio alichokisema jana. Sawa, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini. Zanzibar Leo.
Serikali yakaribisha uwekezaji wa mafuta na gesi Zanzibar. Hemed apongeza uanzishwaji chuo cha ujasiriamali. ZSSF yapeleka Ikulu orodha ya taasisi zisizowasilisha michango. Na Kinana aeleza kinachowatia hofu Chadema. Lakini Zanzibar Leo inaandika pia kuhusiana na watendaji, fuateni sera kufanikisha malengo, Othman akieleza hayo. Ni miongoni mwa taarifa ambazo utapata katika gazeti hili la Zanzibar Leo kwa siku hii ya leo, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi.